Vijana Kambasegela.
Kambasegela.
Yes.
Na pale Mbeya unatokea sehemu gani?
Pale Mbeya mimi ninatokea sehemu mbili. Kwa baba ni Kyela, kwa mama ni Tukuyu Busokelo.
Sawa sawa. Hakuna shaka, kikubwa ni Mbeya.
Mbeya, yes.
Hamna shaka. Umewahi kuachia EP?
IP? Natamani lakini sielewi elewi. Nasikia tu IP lakini sielewi elewi.
Uielewi elewi. Kwa bado unaifanyia utafiti kwanza.
Yaani sielewi, sijui wanafanyaje, lakini kama nitaelewa basi nitaziachia nyingi sana kwa sababu kutengeneza nyimbo kwangu sasa hivi sio tatizo.
Okay.
Kwa ndani ya mwezi mmoja naweza nikafanya album. Kwa naweza nikafanya album kila mwezi.
Sawa. Umewahi kumwandikia mtu wimbo?
Wengi sana.
Na wewe umewahi kuandikiwa?
Sitaki.
Sasa kwa nini hutaki afu wewe unawaandikia wengine?
Nina uwezo. Sasa kama mwingine hana uwezo wa kuandika.
Okay. Hatari sana. Inapendeza kweli kweli. Nje na muziki ya masuala ya muziki unafanya nini?
Mimi ni mkulima.
Okay. Unalima mwenyewe au unatumia trekta?
Ninalima mwenyewe.
Okay.
Kule kwetu kuna vishamba, kuna kokoa. Kwa miongoni mwa watu wanaomiliki kokoa na mimi nimo.
Okay.
Nina kiploti.
Wow.
Kiploti cha kokoko kijijini.
Unashika jembe kabisa.
Sana, nalima sana.
Asante sana.
Ninalima sana. Mimi ni mtoto wa mkulima.
Okay. Safi sana.
Lakini pia ni mfanyabiashara.
Ndio, ndio.
Nina talent ya biashara. Alafu ninafanya biashara muziki pia mtandaoni.
Sawa. Wimbo wako wa mwisho kuuachia ni wimbo gani?
Nimeachia audio inasema Ndimba na Loli. Kwa Kinyakyusa, kumbe ni kweli ni audio.
Sawa, sawa.
Lakini video niliachia mara mwisho inaitwa Mungu Nibariki.
Sawa sawa. Nahitaji uimbe wimbo tofauti kabisa na Neema na Rehema. Watu waisikie voko yako na tuweze kuendelea kuingia kwenye YouTube channel yako.
Niimbe freestyle au Freestyle.
Freestyle. Imba na wadau hapo wanakutazama Jehova Jireh.
Kama Mungu amekuita anakupa cha kufanya baba baba baba, anakupa cha kufanya wewe mtumaini tu. Mungu amekuita anakupa cha kufanya wewe, wewe, anakupa cha kufanya wewe, wewe tumaini tu. Mutegemee Bwana Yesu, anakupa cha kufanya yeye, mtegemee tu. Ainuliwe Mungu wangu juu. Sasa hiyo nimeimba freestyle.
Freestyle hizo ndo zenyewe.
Na ukisema Edson nimeimba wimbo gani hata nimesahau.
Awakumbushe Neema na Rehema kidogo.
Hapa nilipo mimi Edson ni kwa neema ya Mungu.
Wow.
Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali.
Wewe.
Nimetoka mbali.
Kitambo sana.
Ainuliwe Mungu wangu juu. Lakini baada sasa ya kuhojiwa, ngoja nishushe tempo.
Sawa sawa.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Kuhani Richard Mwacha kwa kupata nafasi hii.
Ndio. Sawa sawa.
Mungu akuzidi kukubariki baba. Lakini ni washukuru watangazaji wote na watumishi na wahudumu wa madhabahu hii ya Ngomeni.
Asante sana. Asante sana.
Mungu abariki sana. Nikushukuru wewe ambaye umenisikiliza, lakini niombe pia kunisamee wewe ambaye umekuazika.
Oh yes.
Kwa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Najua unaweza ukaongea kitu. Hata haya mahubiri tu, hawa watumishi wa Mungu wanaposimama na kuhubiri, kuna watu huko mtaani hawataki hata kuwasikia. Unajua pia hata kwenye mahojiano yangu pengine upo mtu umekwazika. Naomba tu nisamehe, lakini ukweli ndio huo. Mungu akubariki sana wewe ambaye pia umefurahia na umeelewa. Mimi nashukuru sana baba.
Bana, mimi nakushukuru sana kwa kufika mahali hapa, lakini pia nakutakia kila la heri. Nini kinaendelea sasa hivi? Uko location ama?
Niko studio.
Okay.
Kuna wimbo namalizia leo.
Oh yes.
Na nimetoka kuchukua kadi ili kufa.
Ndio.
Lakini naweza nikaingia location kesho au kesho kutwa.
Sawa sawa.
Kwa ndani ya wiki hii watu wategemee wimbo mpya kwenye channel ya Edson Mwasabwite. Naomba kusubscribe.
Asante sana.
Jamani watumishi wa Mungu, kuna kitu ulizungumza Magupa mwanzoni kwamba kuna watu hawajui hata nini maana ya kusubscribe.
Wengi sana.
Lakini pia hiyo nayo ni ibada watumishi. Sio tu tunakaa mtandaoni Una subscribe Kwenye mambo mengine, kwenye watu wengine unajua peji zote za udaku, lakini unaacha kusubscribe mahali ambapo mtumishi wa Mungu mpako mafuta ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya kuhudumia roho yako, unaacha tu vinapita vitu kama hivyo.
Ndio. Tatizo hilo.
Ziko baraka. Unapo subscribe maana yake unasema ninajiungamanisha. Kwa sio vizuri kupita tu kwenye peji Instagram, sijui Twitter huko, YouTube, subscribe, washa notification ili mtumishi wa Mungu anapoachilia kile ambacho Mungu amempa kikufikie moja kwa moja. Lakini pia usisahau kwa Edson Mwasabwite. Ni follow TikTok, YouTube na Instagram.
Safi sana.
Mungu akubariki sana.
Bana Edson yuko ngomeni mwa Yesu hapa Kimara Temboni kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha yuko ndani kabisa hapa ya kanisa, na ni baraka sana kuwepo mahali hapa. Tunamwamini Mungu katika kile alichoweka ndani yako pia.
Amen, amen.
Karibu sana kwa kuhani Musa.
Kwa kweli najisikia kubarikiwa.
Amen.
Najisikia furaha sana kuwepo mahali hapa.
Amen. Yes.
Hongereni kwa kazi ya Mungu inayoendelea mahali hapa.
Tunashukuru sana. Asante sana. Bana, tumekuwa na wakati mzuri na Edson Zako Mwasabwite, Fresh Gala, Classic FM pamoja na Jehova Jireh TV, na kukumbusha kuendelea kuwahi mahali hapa Ngome ya Yesu. Ibada ipo kubwa na ya kipekee sana. Baadaye baadaye nitakuletea mastori mengi sana. Mimi ni Boniphase Magupa.
Amen.